Bwana mpenzi wa soka, tukiangazia kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wakati tukiangazia namba 1 akishikiliwa na Simba Sports Club ambaye yeye amecheza michezo 11, ameshinda michezo 9, amepoteza mchezo mmoja, amedraw mchezo mmoja na akifunga jumla ya mabao 22 na kuruhusu mabao matatu pekee, akiwa na tofauti wa mabao 19 na akikusanya jumla ya alama 28 zinazomfanya ashike nafasi ya kwanza kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na nafasi ya pili ikishikiliwa na Azam FC ambaye yeye amecheza michezo 11, ameshinda michezo 7, amepoteza mchezo mmoja, akidraw michezo mitatu na huku akifunga jumla ya mabao 14 na kuruhusu mabao matatu na akiwa na tofauti wa mabao 11 na akikusanya jumla ya alama 24 zinazomfanya ashike nafasi ya pili kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wakati huo nafasi ya tatu ikishikiliwa na Young Africans ambaye yeye amecheza michezo 10, ameshinda michezo 8, amepoteza michezo miwili, amedraw mchezo 0 huku akifunga jumla ya mabao 14 na kuruhusu mabao manne na akiwa na tofauti wa mabao 10 na akikusanya jumla ya alama 24 zinazomfanya ashike nafasi ya tatu kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Naam, ndugu mtazamaji, hizo ndo timu ambazo zinashika nafasi ya kwanza mpaka ya tatu mpaka hivi sasa ikiwa ni raundi ya 11. Una mtazamo gani juu ya mwenendo wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Unahisi nani atakuwa bingwa msimu huu 2024 2025 kunako Ligi Kuu Tanzania Bara? Langu jina Geoffrey Mwahaya na hii ni Jeysoccer, nikutakia wakati mwema. Bye bye.